Jamani, jama. Sasa ndio sawa, mimi nimekataa. Mimi nimewaambia jamani kwamba kule wenyewe wanafanya uchunguzi mpaka uchunguzi ukamilike. Mnavyoniforce mimi yani kama mimi ndo nimemuua. Mbona mnanieleza jamani? Ndio ndio mwili uko kule ndio wenyewe wanafanya uchunguzi. Mimi si nilienda kule. Nimeenda mniulisha, nimesema nenda mpaka uchunguzi wetu ukamilike. Basi nizikeni mie, nizikeni mimi ili mlizike. Sasa kumbe mnatakaje? Au ujumbe ndio umekuwa mnaona kama mimi nafaidi sana? Basi chukua ninyi na huo ujumbe basi. Kwa sababu naona kila siku mimi napata kazi ya lawama tu. Bana mimi subiri uchunguzi ukamilike. Basi sitaki sasa. Ujumbe umekuwa kama nini nongwa bana, mtu Mungu nani? Sitaki sasa.
Yongo.
Sasa hivi
Salama, karibu.
Safi, vipi hali?
Safi.
Mimi wazima, naona unafanya usafi.
Unajua tena mwanamke usafi. Lazima uamke asubuhi, jioni ufanye usafi nini hivyo.
Sasa na mimi ndio nilihamia juzi tu hapo, kwa nilikuwa nataka nijue ratiba za umeme, za usafi.
Oh, karibu. Hapo kwenye usafi yaani unafagia kwenda huko ila kwa yaani siku tatu tatu. Umeme 10,000 kwa mwezi. Ukifika zamu yako unatoa.
Kwa hiyo na umu wanawake tuko ngapi?
Tena kitu kwa wawili sasa hivi, mimi na wewe. Tena yaani hapa nilifurahi kiukweli maana umu wote wanaume. Kwa hiyo usafi nakuwa nafanya mimi tu, bora umekuja utakuwa unanisaidia kuwa natoa hela.
Kwa umeme shilingi 10,000 kila mwezi.
Hayo umeme 10,000.
Ila dadangu samahani, naomba nikuulize swali. Sisi nasikia kwenye kile chumba ambacho nimehamia mimi kuna mdada alikufa.
Nini?
Ni hiki chumba nilichohamia mimi nasikia kuna mtu eti alikufa, mmoja eti aliuliwa sijui.
Kwanza hayo mambo yaishi tu kwanza. Wewe umehamia juzi tu ushaanza kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu.
Hapana, mimi sijauliza kwa ubaya.
Huko huko.
Mimi sijauliza kwa ubaya lakini.
Yaani wewe mtu umekuja juzi unataka kujua mambo yaliyopita. Samahani mafuta dangu. Wewe sita kabisa.
Haya.
Yaani mtu umekuja juzi.
Udugu.
Karibu.
Habari yako?
Poa, mambo.
Poa, mzima?
Mzima, niambie.
Poa.
Za huko shule?
Nzuri.
Karibu.
Udugu wangu. Kuna ujumbe wako hapa kutoka kwa mwalimu. Barua yako.
Nini tena?
Udugu wangu. Alafu mbona huji shule udugu wangu?
Yaani
Kwani tatizo nini? Acha kwanza, tatizo nini niambie.
Yaani wewe acha tu shughuli yangu. Amenikuta. Kangu sikakamatwa kwa polisi. Ndio maana siji shule sasa hivi. Yaani hali imekuwa ngumu sana kwangu. Maana tulikuwa wawili tu ndio kwa ananisapoti. Nilivyokuwa nakuja shule madaftari alikuwa ananunulia yeye. Kula. Sasa hivi hayupo, nimebaki peke yangu. Yaani nateseka sana. Kama sijapata hata muda wa kuja shule. Naamka asubuhi nikipata kidogo nampelekea yeye. Ndio hayo shughuli yangu. Chakula nimpelekee. Ndio tuko wawili tu kwetu.
Lakini ungekuja ungesema hata angalau walimu ungejua wamekusaidiaje.
Ndio hivyo tena. Shafeli tayari.
Haya, pole ndugu wangu. Mimi nimekuja tu kukuletea barua. Sasa
Makaribu hata sijafika.
Ndakula zangu nyumbani, akishiba huku nyumbani namwachia nani?
Vipi uko shule?
Unamjua na mamangu kabisa.
Vipi uko shule?
Shule ndio vile vile.
Basi poa, karibu.
Ndugu wangu, mimi naondoka na nyumbani. Unajua mama kuchelewa dakika tu anaanza kukuuliza ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Tena juu juu.
Unapenda kuzurura sasa.
Mbona udugu wangu ni wai. Haya, kweli.
Haya, bye.
Haya.
Hivi mwanangu, hivi unajua mimi ninavyoteseka? Unajua ninavyoteseka? Oa, sikia, sikia dogo. Oa. Oa, enda kaambia ukweli. Oa, tunaambia hujui chochote, oa. Oa mwanangu, mimi nakula kwa manati sasa hivi mwanangu. Mimi naishi kama ndege ujue, naishi kama njiwa. Oa. Oa, nakwambia hivi mwanangu, nenda kaambie ukweli. Oa, nakupa siku hizo ukaambie ukweli. Usiniambie hujui chochote. Oa. Oa. Oa mwanangu, mimi ndo Gulamende, fantastic namba chafu haina utozi ujue. Oa, sasa tujazaliwa kupenda ujue. Oa, sisi tuna roho mbaya mwanangu. Oa, mimi nina roho mbaya mwanangu. Kawaambie ukweli mwanangu, maisha mimi siyapendi kupitia mwanangu. Mimi sio ndege. Oa, nikikukamata tena nakuua.
Dalili ya kusema kima mpaka ishi kulia lia. Ah! Kijana wangu. Karibu baba, karibu sana. Habari za saizi. Unajua nilikuwa nimetoka, nimeenda kuna jambo nimelifuatilia. Ila sasa nikasema nirudi hapa nichukue muhuri nitoke mara moja. Lakini simo kabisa nusu. Sijashiriki chochote. Ila kuna yule dada wa pale yule. Mtaa wa huku nyuma ndo namsikia anaongea ongea kuhusu swala lako. Lakini mimi sihusiki kwa chochote babangu. Karibu. Nikusaidie labda chochote?
Oa mzee.
Naam baba.
Sikia. Mimi hapa sija kuimba talabu, sija kusikia ngonjera zako. Nimekuja kukwambia kauli hiyo Oa, mwambie yule mwana sheria wako, sijui askari wako, achunguze kesi vizuri.
moja. Sawa.
Oa, nikirudi tena naondoka na kichwa chako.
Kazi yenyewe lawama hii, kazi upati hela, kazi nani, lakini sasa kazi mikwala kama hivi tunataka tutoane roho. Sasa mimi nahusika na nini jamani? Mimi natimiza wajibu wangu, mimi nahusika na nini hapa? Huku kuoneana bwana, watu tunaka mtaani kuoneana tu.
Bosi wako yuko wapi? Sogea, sogea, sogea. Wewe umekaa tu hapa na haya mafaili. Hivi unajua tabu ninazozipata mimi kutoka kwa wakubwa? Hii kesi unaielewa na muuaji unamjua. Kwa nini muda wote umekaa tu hapa? Sasa hizi umekaa, yani hata ufikirii uwazi makaratasi sielewi unaandika nini. Yaani hivi unajitambua kweli wewe? Sasa sikiliza, nakupa ombi moja. Sio ombi, onyo. Nataka hii kazi ifanyike kwa wakati. Nimechoka kusumbuliwa. Unanielewa? Naongea na wewe, unanielewa?
Yes, sir.
Zingatia nilichokuambia.
Sikiliza kijana, nikwambie. Najua unitambui. Ila mimi nakujua wewe. Wewe si ni Gulamende? Nakuuliza.
Mimi ndo jina langu.
Sawa. Mimi ni askari. Sijakwambia kwamba ni askari ndio ukimbie, kwa sababu nilikuwa naweza kufanya kila kitu. Mimi ni askari. Naitwa Afande Kiroba. Sasa basi, unatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Lakini mimi nafahamu vyote. Hauhusiki kwenye upande wa kuua. Mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nimeenda kuchunguza ule mwili kabla mtu mwingine wote kuugusa. Kwa hiyo nimekuta viashiria ambavyo havifanani na mtu wa kiume. Pia kuna uchunguzi ambao unaofanya unanidhihirisha mimi kujua kwamba wewe husiki na mauaji. Sasa nataka unisaidie kitu kimoja. Wewe haukubahatika kuona chochote katika mazingira ile nyumba pale mida ya usiku? Katika pitapita yako au katika vijio kunavyokaa, haujapata tetesi yoyote ili niweze kukusaidia?
Afande. Afande, kusema ukweli
Siku moja kabla ya yule mdada kufa.
Hebu naomba urudie tena nikuelewe vizuri. Umefika pale umeona mtu anafunga mlango katika chumba hicho cha kwake.
Ambacho ndio cha marehemu.
Ah. Hiyo ilikuwa majira saa ngapi?
Ilikuwa majira ya usiku.
Usiku sana. Kwa hiyo yule ambaye amefunga mlango unahisi siye mwenye chumba, si ndio?
Sina uhakika sana kama sio au alikuwa ni mumewe au alikuwa vipi, sijajua. Ila baada ya kuingia mimi ndani
Ukuta mwili. Sawa. Sawa, mimi naomba ushirikiano wako baina yako wewe na mimi. Na katika huu mji kwa sasa jitahidi usionekane sana, kwa sababu ni hatari. Mimi nataka nikusaidie, nitakusaidia.
Nitashukuru sana sana.
Sawa, sinishukuru sana ila nitakusaidia. Naomba uwe Mimi najua.
Mimi sio muuaji.
Sawa? Unaweza kwenda. Umesema wewe nani?
Naitwa Abdalla Juma.
Sasa mbona uongee vizuri? Ulivyokuwa unaua pale, mbona unaua vizuri tu?
Hapana, mimi sijaua.
Wewe.
Mimi sijaua afande.
Abdalla?
Abdalla Juma.
Abdalla Juma muuaji. Abdalla Juma muuaji.
Mimi sijaua afande.
Wewe ninakufunga.
Mimi sijaua afande.
Nakufunga nimekwambia.
Mimi afande nimerudi tu pale, nimekuta ule mlango wa dada uko wazi. Dada. Dada. Eti. Chukua mnaniambia eti nimeua. Kwa hiyo kosa langu mimi nikurudishia mlango kwa usalama wa mali zake ndani mwake.
Sawa, wewe endelea kuzunguka. Naomba unieleweshe pale ulivyokuwa unaufunga ule mlango, kabla kufunga ulimuuaje? Wewe kuwa muwazi, kuwa muwazi. Kwa hiyo mimi naweza jinsi gani ya kukusaidia wewe?
Mimi sijaua afande, mimi nimekuta mlango uko wazi.
Mimi ni mtu mzima, nikikuangalia naelewa. Mimi ni mtu mzima. Alafu mimi katika hii kazi ni professional.
Mimi naelewa sawa afande, wewe professional, lakini mimi ndo najieleza, nimekuta mlango uko wazi, nikabidi nigonge, niite, sijaona chochote kusikia mtu, nikabidi nifunge ili kwa kuepusha usalama wa mali zake.
Wewe hutaki kusaidiwa. Hutaki kusaidiwa, twenda kuonana mahakamani. Wewe hutaki kusaidiwa. Sema ukweli. Hii kesi inaenda mahakamani na wewe utoki.
Ndio huo ukweli wangu mimi. Wallahi tena afande, mimi huo ndo ukweli wangu naongea.
Wewe utoki. Sema ukweli.
Mimi huo ndo ukweli wangu afande, sina ukweli mwingine zaidi ya huo.
Haya, hii kesi inaenda. Wewe kama hutaki kuwa muwazi mbele yangu, mimi naandika hili faili.
Mimi sina ukweli wote zaidi ya huo afande, sina ukweli wote, sina ukweli wote.
Nisikilize, naandika hili faili, kesi iende mbele. Wewe hautaki kuwa muwazi mbele yangu.
Huo ndo ukweli wangu afande.
Abdalrahman Juma muuaji, kesi ya mauaji, kamuua kwa kumkaba. Sawa.
Sawa afande, bora umefika. Vipi sasa kuhusu ile jambo letu afande?
Mkamateni. Wewe, si nimekwambia mkamate, unalala tu. Wewe vipi wewe?
Sawa afande. Afande, lakini tuelewane.
Twende huko. Mmeoana nani?